Mambo vipi, mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Mimi jamani ni mfukunyuku, naombeni tu mnivumilie. Mimi ni mfukunyuku kweli, naombeni tu mnivumilie. Niko kwa Mama Dangote. Niko kwa Mama Dangote. Nimekuja hapa kwa Mama Dangote kutazama kuhusiana na ile issue ya jana ambayo iliweza kutokea. Ile issue ya jana ambayo iliweza kutokea ya Mama Dangote kumwunfollow Zuchu. Unaona bwana, Mama Dangote kumwunfollow Zuchu. So nikasema hebu ache nikatazame mpaka sasa hivi ni kitu gani ambacho kinaendelea, kwa sababu naona hapa watu wanazidi kumshambulia Zuchu kwamba bwana Zuchu, Zuchu bwana, upendo na ile familia, Zuchu bwana tafuta pesa uondoke kwenye hiyo record label, familia haikutaki na nini, unajua zile. Kwa hiyo watu wanaongea mengi sana, watu wanazungumza vitu vingi sana. Kwa hiyo nikataka kujua kwamba Mama Dangote je, labda amemsamehe Zuchu au anaona da, sasa hivi naona watu kama wanamshambulia sana huyu mtoto, hebu acha ni mfollow ili haya mambo mengine yapite. Unaona bwana, lakini sasa hivi niko hapa kwenye page ya Instagram ya Mama Dangote, bado kampiga pini Zuchu. Bado Zuchu Mama Dangote hajamfollow, hajafoliwa na Mama Dangote. Tuseme hivyo au sio? Mama Dangote bado mpaka sasa hivi hajamfollow Zuchu, bado kamwunfollow na kampiga block. Lakini kwa Zuchu yeye Mama Dangote yupo. Nikienda kwa Zuchu hapa, nikasearch Mama Dangote, yupo wa kutosha kabisa. Mama yupo, lakini Zuchu ndo kapigwa pini na Mama Dangote. So hii inaonesha mama yuko serious na kile kitu ambacho aliweza kukizungumza, kile kitu au ile comment ambayo aliweza kuipini siku ya jana kutoka kwa shabiki kwamba bwana Diamond Platnumz amuoe tu Tanasha, amuoe Tanasha Donna Oketch ili tuweze kumcheka huyu Zuchu. Tanasha Donna Oketch yeye kwa Mama Dangote, nikipita hapa nikaangalia kama Mama Dangote kamfollow Tanasha, kwa sababu siku ya jana alikuwa bado hajamfollow. Tukumbuke tu kipindi ameachana na Diamond Platnumz, Tanasha aliweza kumwunfollow Mama Dangote na Mama Dangote pia akamwunfollow Tanasha. Lakini pia jana sasa, baada ya kuonekana kwamba mambo ni shega shega, mambo yako shwari shwari na nini, hebu acha nione kama Mama Dangote kamfollow Tanasha. Mpaka sasa hivi bado Mama Dangote hajamfollow Tanasha. Wacha niende kwa Tanasha kwa sababu alileta zawadi, so huenda kamfollow mama. Niangalie hapa kama Tanasha kamfollow Mama Dangote, lakini mpaka sasa hivi pia Tanasha na yeye pia hajamfollow Mama Dangote. Kwa hiyo inaonekana bado anavutavuta upepo kidogo, lakini watakuja wajifollow baadaye. Zuchu tu ndo anashambuliwa. Zuchu tu ndo anashambuliwa kweli kweli kwamba bwana inabidi aangalie vitu vingine vya kufanya kwa sababu hii familia haimtaki, atafute bwana mwingine ambaye ataishi naye kwa amani, kwa upendo, kuliko kung'ang'ania familia ambayo haimtaki. Watu wanaongea hivyo. Kama kwa Timu Zari ndo wanamcheka kabisa Zuchu, anasema bwana Zuchu, imekula kwako bwana, tulikuwa tunakwambia lakini sisi uko unatuona manyang'au. Tulikuwa tunakwambia lakini sisi bado ukawa unatuona hatufai. Ona sivyo amekukuta kukukuta, unajua zile. So yeah, kama huyu hapa anasema
Mwacheni binti chapati wa watu jamani, mtamuua na silesi. Huyu akaja akasema kwamba akome akome kupenda hovyo. Ipo siku huyu akaja akasema kwamba si huyu huyu alituambia Zanzibari hatoki kiboya. Huyu akaja akasema Zanzibar ipi hiyo? Huyu akaja akasema kwamba sio vizuri kwa mwanamke kukaa mahali hautakiwi. Anasema kwamba Zuchu anafaa ajiheshimu tu, akatishe hii story na Diamond Platnumz, atapata chalii mnoma sana wakati wake ukifika. Unaona bwana, so watu wanamwambia hivyo kwamba Zuchu si vizuri kukaa sehemu ambayo hatakiwi. Ni bora akatafuta au akakaa single kwa muda fulani, lakini atapata mpenzi wake ambaye atampenda na kumthamini. Kwa sababu kwamba wasiwasi wake tu Tanasha Donna Oketch sidhani kama anarudiana na Diamond Platnumz. Kwa sababu kwamba kupasha kiporo ni lazima, usiwaamini kihivo. Kwa sababu kwamba labda wewe na mtu wako, ila sio kila mtu. Kuna wengine wana msimamo hawapashi kiporo. Kwa sababu kwamba nakupenda hani, wewe unanitesa. Yakaja akasema hani nakupenda.
Sasa kwamba alijishaua sana, kujishaua ya nini kote huko? Yakaja akasema kwamba shwa shwa ghafla. Yakaja akasema mbona shwa, kwa sababu kwamba ila kumbe sometimes Mange Kimambi anasema ukweli, Zuchu anapitia msongo wa mawazo na haya mahusiano yake na Diamond Platnumz. Yakaja akasema alisema Mzanzibari hafanywaji. Yakaja akasema mbona ghafla sana, si mlituambia tu juzi Zanzibari haukuja kwamba Zanzibari hawajuagi kuachwa. Mwingine pia akaja akasema kwamba anasema kwamba sawa sio bwana wake lakini kashaliwa, kwa sababu kwamba mbwai mbwai tu. Huyu akaja akasema kwamba kiukweli namuonea huruma sana Zuchu. Anasema kwamba oh, anasemaje huyo? Anasema namuomba kwamba nadhani atakuwa imara na haya yote atapita. Yeye ni mwanamke imara sana, na nadhani hata hili pia alilijua before kwamba litakuja, alafu akadhania Mama Dangote atamkubali. Sorry friend, lakini we all know utaguswa hivi arudi tena. Siwezi kukubali mwanaume anifanyie kwamba mwanaume anifanyie kila ambacho alikifanya Diamond Platnumz kule South Africa kila saa. Mwingine pia akaja akasema pia kwamba ho, Mama Dangote kashafanya yake, kwa sababu kwamba nyei familia itajiletea madhara kwa wadada wa watu halafu ghafla. Huyu akaja akasema pia kwamba oh, hujapenda. Huyu akaja akasema alivyosema siku ile kuwa hajawahi kuzagamuliwa na mtu zaidi ya Quavo au kasahau. Unaona bwana, watu wanakumbushia tu hapa matukio. Huyu akaja akasema kwamba nauliza tu birthday Mama Dangote tarehe 7 mwezi wa 7 jamani, na walishawahi share na Tanasha Donna Oketch. Huyu akaja akasema ndio, ndo Tanasha Donna Oketch alimwandalia ila ndo kazileta juzi hizo zawadi. Kwa sababu kwamba du, mbona ghafla kwisha habari yake. Hii familia itafika mbinguni imechoka, mtasubiri sana.